Inaonyesha hii ni sikukuu ya kutoka kwenye nchi ya utumwa. Kwa vyovyote vile Farao ilikuwa lazima waruhusu. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu inayozungumzia ukombozi. Ni sikukuu inayozungumzia kutolewa Misri na kwenda kwenye nchi ambayo Mungu alishawapa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hapo ndipo tunaanza kuiona maana ya Passover. Wengine hata crossover. Pasaka ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo watu wanakula wakiwa wamevaa. Kwa nini? Wako tayari kuondoka. Nami nasema kuanzia leo, ndio maana nilikwambia kwamba hatufanyi sherehe kama tunaazimisha jambo. Kwetu kila kitu tunafanya kinakuwa halisi. Kwa hiyo kupitia Pasaka hii kuna watu watakombolewa, kupitia Pasaka hii kuna watu watafunguliwa, kupitia Pasaka hii kuna watu wanatoka utumwani, kupitia Pasaka hii kuna watu wataponywa magonjwa, kuna watu watatolewa mapepo, kuna watu watatoka kuzimu kupitia Pasaka hii. Watu ambao mmetumikia shetani kupitia Pasaka hii, wewe yani ukawa umevaa. Sema ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Unajua kuna watu wana utumishi ndani yao, lakini wameshikiliwa na mapepo, wameshikiliwa na Farao, wameshikiliwa na uchawi. Lakini kupitia Pasaka hii nasema tutaona watu wanaanza kutumika, tutaona watu wanasimama kutumika kwa usahihi, bila kujikwakwa, bila kupingwa pingwa, bila kuzuiliwa zuiliwa. Nasema yeyote aliyekuwa anakuzuia anaenda kupigwa, aliyekuwa anazuia usicheze. Unajua kuna wengine akiruka hivi yamweka. Yesu anayekuzuia kucheza mbele za Bwana anaenda kukuachia kwa jina la Yesu, anaenda kuachia ili ukamtumikie Bwana Mungu wako. Huu sio muda wa kumtumikia Farao, sio muda wa kutumikishwa na mateso, sio muda wa kutumikishwa na majini. Wengine wanakuwa na wiki hii kwa sababu ya mwana kondoo mme asiye na waa wa umri kama miaka 33. Yeyeyeye, nasema kila kitu kitapewa ruhusa. Baraka zako zitaachiliwa, mali yako itaachiliwa, ndoa yako itaachiliwa. Walioshikilia uzazi wako wataenda kuachia, hata kama walizika. Bwana wa majeshi aliye hai, utaona atakachowafanyia. Ewe sia wadui zako kukufukuza utoke mikononi mwao. Wote mnaoishi lakini sio wewe. Anayekusumbua, anayekusumbua huyo, huyo anayekusumbua, huyo anayekusumbua, huyo, huyo, huyo amekamatwa, huyo amekamatwa, huyo amekamatwa, huyo amekamatwa, huyo amekamatwa, anayekusumbua. Kwisha kila mateso mnaomtumikisha, unaomtumikisha moto juu yako, amwachie. Ni saa ya kuwaona waliomtumikia shetani wanakuja kumtumikia Yehova. Ni wakati wa kuona kwa Mungu wa urejesho. Uwe huru kuanzia leo na umtumikie Mungu aliye hai.
Nyanyuka.